Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu wasallam alayhi, tunaendelea na darsa yetu ya kuzisoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ambavyo zimekusanywa na al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu hiki alichokiita Riyadhu Salihin, mabustani ya waja wema. Tunasoma leo mlango wa 245. Qala almuallifu rahimahullah wa nafa'ana Allahu biulumihi fi ad-darain amin. Babu dhikri llahi ta'ala qa'iman wa qa'idan wa mudtaji'an wa muhdithan wa junuban wa haidan illa alqur'ana fala yahillu lijunubin wala haidhin. Kitabu hiki au mlango huu Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi ameupa jina linalosema babu dhikri llahi ta'ala. Huu ni mlango unaoelezea fadhila, malipo na thawabu za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala qaiman wa qa'idan. Utajo huu mu'min anatakiwa aulete akiwa amesimama au amekaa, wa mudtaji'an au amelala, wa muhdithan. Lakini pia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kunatakikana hata kama mtu ana hadathi ndogo, yani hauna udhu, ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala haikatazwi kwako kuileta kwa sababu hauna udhu. Wa junuban, si kukosa udhu tu, hata ukiwa una janaba. Mtu ana janaba, Uislamu haukumkataza mwenye janaba kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya dhikri inamtaka mtu amtaje Mwenyezi Mungu kwa namna vyovyote awavyo, awe ana janaba awe hana udhu. Wa haidhan, hata mwanamke akiwa na hedhi, bado sheria na mafundisho ya Uislamu yanamtaka awe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Illa alquran, isipokuwa dhikri ya Quran. Dhikri ya Quran, kumtaja Mwenyezi Mungu, kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo pekee. Fala yahillu lijunubin wala haidhin, sio halali kuletwa na mwenye janaba au mwenye hedhi. Viwili hii Qurani tu ndo hairuhusiwi kusomwa kwa mwenye janaba au mwenye hedhi. Lakini dhikri zilizobaki zote, kusema astaghfirullah, kusema subhanallah, kusema la ilaha illa Allah, kusema Allahu akbar, kusema alhamdulillah, hizi zote mtu anaruhusiwa kuzileta kwa namna yoyote atakavyokuwa. Ukiwa umekaa unatakiwa ulete subhanallah, utaje Mwenyezi Mungu. Ukiwa umelala, ukiwa una hadathi ndogo hauna udhu, ukiwa una hadathi kubwa, una janaba au hedhi mwanamke, basi sheria inamruhusu amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira yake yote hayo. Na hii ni kutokana na umuhimu na ukubwa wa fadhila zilizomo ndani ya ibada hii ya dhikri, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbali ya kuweka malipo makubwa ndani yake, lakini ametaka maisha ya mwanadamu yatawaliwe na dhikri. Maisha ya Muislamu yawe yametawaliwa na dhikri katika nyakati zote. Isifike wakati eti unashindwa kufanya dhikri kwa sababu hauna udhu, au ifike wakati ushindwe kutaja dhikri, umeamka saa 7 za usiku, umeamka saa 8 za usiku kwa sababu ulifanya jimai na mkeo, ukasema saa hizi siwezi kumtaja Allah. Hapana, sheria na mafundisho yanataka umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii yote ukiitazama kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mara nyingi anapoitaja sala anahitaja na dhikri, na baadhi ya wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kutaja dhikri kisha akaja kutaja sala, kuonesha upana na ukubwa na umuhimu wa dhikri katika maisha ya Muislamu. Na mwanadamu anapokuwa mchache wa kufanya dhikri anakosa subira pia. Yani ukiwa ni mchache wa kufanya adhkari, kufanya dhikri hizi, pia nafasi ya subira katika moyo wako inakuwa ni finyu sana, kwa sababu wanasema ahlul ilmi, adhikru yuaddika ila sabri, adhikru yuaddika ila sabri, dhikri ndiyo itakukokota na kukupeleka kwenye kuwa na subira. Kwa hiyo mara nyingi unatakiwa ulete dhikri ili moyo wako uwe umejaa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila linalokusibu uweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kuwa na subira. Lakini kama hauna dhikri utapigwa na mawimbi makubwa na madogo katika maisha yako kwa sababu tu hauna subira, na unakosa subira kwa sababu ulimi wako uko mbali na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ndimi zetu ziwe zenye kupambwa na dhikri, na atujalie nyakati zote za maisha yetu tuwe tunazijaza kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anaanza kututajia aya iliyopo katika suratu Ali Imran, aya namba 190 na aya 191. Allah tabaraka wa taala anatuambia, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza na kuweka msisitizo, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika hakuna shaka ya aina yoyote, mwenye akili timamu akiiweka akili yake sawa akatazama uumbwaji wa mbingu na ardhi. Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika uumbwaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kupishana kwa usiku na mchana, kutofautiana usiku na mchana. Vipi usiku unatofautiana na mchana? Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameufanya kati ya usiku na mchana ni vitu vyenye kubadilishana, fihi taaqub, ni vitu ambavyo vinapishana. Ukiwepo mchana usiku unaondoka, ukiingia usiku mchana unaondoka. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia ikhtilafu laili wan nahar, kwamba huu mchana na usiku huwa vinapishana pishana, vinatofautiana, kwamba kuna masiku mchana unakuwa mrefu kuliko ni usiku, yani masaa ya mchana ni mengi kuliko ni masaa ya usiku, na kuna wakati masaa ya usiku yanakuwa ni mengi kuliko ni masaa ya mchana. Allah anasema ukiwa na akili timamu, umetulia uzuri, utagundua kwamba haya hayajiseti yenyewe, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayepangilia haya masaa. Leo tunasema mawio kwa jiji la mikoa ya ukanda wa pwani, mawio nyanda za kaskazini. Mwezi huu jua linachomoza saa 12 na dakika 5, linazama saa 12 na dakika 40. Lakini mwezi unaokuja linateremka, jua litachomoza saa 11 na dakika 50, jua linachomoza. Maana yake usiku unakuwa unapungua, mchana unakuwa mkubwa. Sasa hili halitokei lenyewe tu, yani mpango wenyewe tu unajiseti ikawa imeamua. Hapana, ni mpango ambao umeratibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ikhtilafi llaili wan nahar la ayatin liulil albab, ndani yake humu kuna dalili za kutosha, alama kubwa kabisa za kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini si kila mmoja atajua. Liulil albab, kwa wale wenye akili. Albab jamaa aluqul, allub maana yake alaql, Akili, kwamba sio wote watakaotambua wakitazama ardhi wakatazama na mawingu wakajua kuna muumbaji wa mbingu na ardhi. Sio wote ambao wataelewa tofauti ya mchana na usiku. Mwezi huu mchana umekuwa mkubwa, au wiki hizi masiku haya mchana ni mrefu kulikoni usiku, na masiku haya usiku ni mkubwa kulikoni mchana. Allah anasema sio kila mmoja atajua hilo kwamba anafanya hivi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wachache sana wale wenye akili timamu. Wenye akili timamu ni wepi ya Rabbi? Wanaovaa suti na tai, ha? Wanaokaa katika meza zile kubwa za thamani maofisini wakazunguka na viti, wanaomiliki magari mengi na utajiri mkubwa katika ulimwengu huu, ndio wenye akili timamu? Allah anasema sio hao. Akili timamu hazipimwi kwa kuvaa suti wala kumiliki wingi wa mali. Wenye akili timamu alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, hawa ndio wenye akili, wale ambao muda wao wote baada ya kutambua kwamba uumbwaji huu wa mbingu na ardhi, mbadiliko wa masiku na mchana, usiku na mchana, lakini pia uvutaji wangu wa pumzi na utoaji wake wa pumzi, ha? Kulala kwangu na kuamka kwangu, hivi vyote viko chini ya mmoja pekee ambaye hana mshirika, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Akishagundua hili, yukthiru min dhikrihi, anafanya wingi wa kumtaja, kwa sababu yeye ndio bwana wake, yeye ndio mfalme wake, yeye ndio bosi wake katika huu ulimwengu, yeye ndiye anayempa riziki katika huu ulimwengu. Huwa amata wa ahya, anatambua huyu ndiye anayefisha huyu. Akiamua hivi sasa biashara hiyo imekwisha, mimi sina ujanja. Huyu ndio anayeamua hivi sasa mimi nina afya timamu, niweze kuendesha biashara na mashughuli na mitaji yangu na utajiri wangu nilionao. Huyo pekee. Sasa anayetambua hiyo sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguvu hiyo ya Mwenyezi Mungu, muda wote atakuwa anajikurubisha na kujisogeza kwake, hataki kuachana naye. Kila wakati atamtaja ya Allah, ya Razzaq, ewe Mola wangu, wewe ndio mwenye kutoa riziki, wewe ndio mwenye kunipa afya, wewe ndio mwenye kunitibu nikiumwa. Sawa sawa, eh? Haya anayafanya yule mwenye akili timamu, kwa sababu atajigundua kwamba yeye ni muhitaji kwa huyo ambaye anamiliki. Tizama katika maisha yetu ya kawaida, na siku hizi hayana mfano. Siku hizi mambo watu wanaonyokewa ni wale machawa wa mabosi na viongozi wa kiserikali. Hao wanaishi vizuri sana. Sisi tunajua hili kila mtu. Yaani kuna watu hawana kazi wala hawaoni haya, akiamka asubuhi yeye yupo anamsifu mtu tu. Sawa sawa, eh? Kwa sababu anataka mambo yake yafanyeje? Yamnyoke. Kwa sababu anajua katika kumtaja huyu mtu mara kwa mara na kumpamba pamba ndio ananiona mimi mtu wake wa karibu sana. Wanaishije wale watu kwa hao wanaowasifu? Ha? Mambo yao yanawanyokea, wanaishi vizuri tu. Kila akiamka mtu asubuhi kakaa kwenye chombo cha habari anajirekodi, anarusha. Hey, huyu bwana ndio ukisikia mtu tajiri, mtu mwema katika hii dunia hivi sasa, hakuna mtu kama huyu. Yani hala haoni haya, anamsifu mtu, anajifaragua kwake pale. Akitoka pale anapigwa simu, njoo bwana, nimeona mwanangu, nimeona wewe kweli mtu wangu bwana, shika, anapewa. Sawa sawa, eh? Sasa hii ndio hali ya mu'min kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajisogeza kwake, anamtaja, anamsifu kila wakati. Ndio maisha yake yanakuwa namna hiyo, awe amesimama, awe amekaa, awe amelala, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kufanya hivi ndio kunamuingiza katika jumla ya vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomnyima kila anachokiomba, atakachokiomba anampa. Sawa sawa, eh? Na atakayembughudhi huyo mtu, Allah anakula naye sahani moja, hamwachi. Hamwachi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huyu ni katika vipenzi wangu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika hao.
Kwa hiyo aya hii inapatikana katika Surat Ali Imran kuonesha umuhimu wa kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati zote, bila kujali sifa uliyokuwa nayo. Uwe katika hedhi mwanamke yule, uwe mwanamume uko katika janaba, uwe huna udhu, unao udhu, uwe kadiri vile ambavyo ulivyo, ulimi wako uwe unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, na wala sio baada ya swala kama vile ambavyo wengi wetu tunaishi na dhikri zile subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, umemaliza. Baada ya hapo unaambia Mwenyezi Mungu bye bye, tutaonana wakati wa alasiri, tutaonana wakati wa magharibi, tutaonana wakati wa isha. Haya sio maisha ya mu'min. Mu'min wakati wake wote anaupamba kwa dhikri. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah ta'ala ala kulli ahyanihi. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mama Aisha anasema hivyo, na Aisha ni mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yadhkuru Allah ta'ala fi kulli ahyanihi, ala kulli ahyanihi, kwamba Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu katika nyakati zake zote, nyakati zake zote, kwa kila anachokifanya anamtaja Allah. Akienda kukoga anaingia chooni kwa dua, akitoka anatoka kwa dua, akiingia ndani kwake anaingia kwa dua, akikaa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa anataka kulala anamtaja Allah, akiamka usiku anamtaja Allah, usiku wenyewe ule anatenga muda wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hivyo muda wake wote alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi na wewe tumekuwa nani wa kuwa mbali na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake, nyakati zake, dakika zake, masaa yake yote alikuwa akiishi kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadithi ya mwisho katika huu mlango ni hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anasema Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala law anna ahadakum idha ata ahlahu qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana faqudiya bainahuma walad lam yadurruhu abada, muttafaqun alayh. Hadithi hii ambayo anaipokea Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Allah amuie radhi kwa yote aliyoyafanya, anapokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Bwana Mtume anasema lau anna ahadakum, lau ingekuwa mmoja wenu kati yenu nyinyi wanamume, idha ata ahlahu, pindi atakapokuwa anakutana kimwili na mkewe, qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana falaqudiya bainahuma walad lam yadurruhu ash-shaytanu abada faqudiya bainahuma walad lam yadurruhu ash-shaytanu abada. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatuongoza katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Mwenyezi Mungu katika nyakati zote, hata ule muda ambao katika mazingira ya kawaida inaonekana ni vigumu kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyo katika tendo la ndoa. Mtume anahimiza Huo wakati ndio wakati muhimu sana kumtaja Mungu. Sisi tunaelewana eh? Waislamu, vita yetu na sheitani ni ngumu sana. Vita yetu na sheitani ni ngumu sana, na hakuna anayeweza kutoboa vita hii kama yuko mbali na Mungu. Huwezi kushinda, huwezi kushinda. Ushindi hamna njia. Mahala pekee ambapo tunaweza kupata point za kumshinda sheitani ni sisi kujibamiza, kujibabatiza na kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati zote. Kinyume na hivyo, ubavu wa kushindana na sheitani sisi hatuna. Na haya Allah ndo anatuelekeza aliyetumba, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuumba sisi, anajua nguvu aliyotutengenezea nayo, na kamuumba sheitani, anajua na material aliyomuumba nayo sheitani, kisha akatuingiza katika uwanja wa mapambano. Uwanja huo hapo, bato iliyopo kati yetu na sheitani, Mungu anajua wewe utoboi mwanadamu, kwa nguvu zako huwezi kumshinda. Ili ushinde, mtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Sawa sawa, eh? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza njia nyingine, maandalizi ya awali, hatua muhimu za kufanya vita ile iwe nyepesi kwetu na kwa kizazi chetu. Anatupa maelekezo kwamba pitia hatua 1, 2, 3, hii vita itakuwa nyepesi kwako. Sawa sawa? Ni kama vile mkulima akikutana na bwana shamba, anachomsaidia bwana shamba ni kumrahisishia zoezi lile la kilimo. Bwana shamba atamwambia, sikiliza, hii ardhi hii udongo wake una rutuba sana, una rutuba sana. Ukipanda hapa mazao yako na manyasi yatakayozaliwa hapa, nyasi zitaenda kwa kasi kuliko ni mazao, kwa sababu mazao ni mgeni kwenye hii ardhi na manyasi ni mwenyeji wa ardhi hii, na kawaida mwenyeji anakula zaidi kuliko ni mgeni. Kwa hiyo ukipanda hapa ili ufanikiwe, unatakiwa upunguze nguvu ya palizi. Cha kufanya, anza kupiga dawa ya kuua manyasi. Ukishamaliza kulivuruga tu ili shamba, kisha liache hilo shamba kwa muda wa siku 14, ile dawa iishe nguvu yake katika ardhi, lakini ifike ndani. Baada ya siku 14 panda mazao. Haya mazao yataanza kukua bila ya kubughudhiwa na manyasi, mpaka akifika eneo fulani, mmea ukifika hilo eneo, hata nyasi zikija hauwezi kuathiri. Sijui tumeelewana eh? Ukifuata hatua hizo utapata tabu kwenye kulima? Haupati tabu. Ile nguvu ya kwenda kwenye kupalilia itakuwa ni ndogo, na matokeo na faida ya kilimo chako kile kitakuwa ni kubwa sana, kwa sababu umepata ushauri wa mtaalamu ambaye amezingatia rutuba iliyopo katika ardhi na aina ya mmea unaotaka wewe kuupanda, akakushauri ukafuata ule ushauri aliokupa. Tumeelewana eh? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika huu ulimwengu sheitani, akatuumba na sisi na sheitani ni mwenyeji katika huu ulimwengu kabla yetu, si ndivyo? Mwenyezi Mungu alimwanza kumuumba sheitani. Ha? Na sheitani alipoumbwa alikuwa akiishi pamoja na malaika. Kisha lile tangazo la kwamba anataka kuumbwa mwanadamu Likaja baada ya kuwa sheitani ameshaumbwa. Wa idh qulna lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Aya zinaenda mpaka wa qulna lilmalaikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Kwa hiyo sheitani alikuwepo kabla ya mwanadamu kuumbwa. Sawa sawa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatusaidia sisi wanadamu kwamba huyu kiumbe huyu ambaye mnashindana naye katika ardhi, kwanza yeye anawaona nyie hamumuoni. Sasa vita hiyo unashindaje? Unapigana na usiyekiona, unashindaje? Alafu pili, vita hiyo huyu unayeshindana naye ana uwezo wa kukimbilia katika mishipa yako ya damu akakushambulia kutokea ndani. Inna shaitana yajri min al-insan majra dam, shaitani anapita katika mishipa ya damu ya mwanadamu. Kwa hiyo anaingia na kushambulia ndani. Unamshindaje kiumbe wa namna hiyo? Sasa Allah anatuelekeza kwamba ili mshinde mnatakiwa muwe na maandalizi. Fanyeni maandalizi, na maandalizi yenyewe yaanze pale mchakato wa kumleta mwanadamu katika ardhi. Jitihada ya baba na mama kuwa wanataka kuleta kiumbe hapa ulimwenguni, waanze kuweka kinga ya kumlinda kiumbe huyo asije akavamiwa na sheitani ambaye ni mpinzani wake. Sawa sawa, eh? Sasa namna ya kumdhibiti ni kumchukua hiki kiumbe kitakacholetwa kukikabidhi kwa Mungu. Ya Rabbi, sisi tupo katika mchakato wa kuleta mtoto hapa ulimwenguni, binadamu. Lakini hapa binadamu hapa duniani sisi tuna vita na kiumbe mmoja anaitwa sheitani, hatumuwezi. Kwa hiyo tunakukabidhi kiumbe atakayezaliwa hapa awe mikononi kwako Mungu, wewe ndio utaweza kumlinda mtoto huyu na huyu kiumbe sheitani. Sawa sawa, eh? Allah pekee, Allah ndo anasema kwa njia hiyo mtaweza kumshinda sheitani. Na ndio maana ahlul ilm wanasema katika haki za mzazi kwa mtoto wake, katika haki za msingi za mzazi kwa mtoto ni pamoja na kumlinda na sheitani wakati anamuandaa mtoto huyo. Ni haki yake. Wewe ukimleta mtoto bila ya kumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msemo wa kimpira mpira ule wanasema umetoa boko. Yaani wewe pasi umemrudishia forward, alafu forward wenyewe kama Aziz Ki, yaani hapotezi. Unaelewa? Yaani kamwe usifikiri kabisa kwamba utakuwa na njia ya salama. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anatuelekeza sisi namna ya kuwalinda hawa watoto wetu. Kisha Mtume anatuambia hii ni haki ya mtoto. Kama unavyoona una wajibu wa kumlisha mtoto wako, kumpa elimu, sasa kuilinda afya yake kwa maana ya kumtibu. Pia una wajibu wa kulinda uhai na usalama wake katika huu ulimwengu kwa sheitani. Na hatua ya kwanza ni katika wakati wa tendo la ndoa kati ya baba na mama. Tumeelewana mashekhe, eh? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha Mtume katika mlango wa dhikri kumtaja Allah, anasema katika eneo hili ni muhimu sana. Ndio maana akasema lau anna ahadakum, lau mmoja wenu kati yenu nyinyi wanadamu, idha ata ahlahu, itakapokuwa anaenda kukutana kimwili na mkewe, qala, akasema bismillah, bismillah. Kina Sheikh Salum hapa wanatuambia ile bau katika bismillah, ile b, Lilisti'ana, talabul aun. Ba ile bi maana yake kwa kutaka msaada, ni herufi inaonyesha unataka msaada kupitia msaada wa jina la Mungu. Tumeelewana? Bismillah. Kwa hiyo wanasema ni lazima ile dua yenyewe uanze kusema bismillah kwa kupitia msaada wa jina la Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, eh? Na ahlul ilmu wanasema kufanya hivi peke yake kunaonyesha kwamba wewe hivi sasa tatlubul auna, unataka msaada, walhifdhi wasitr, na hifadhi, ulinzi na stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiumbe kitakachokuja, kwamba Allah, wewe ndio mwenye nguvu, ndio uliyemuumba sheitani, mimi ni dhaifu, sina uwezo wa kukilinda kitoto hiki na vitimbi vya hili jamaa, isipokuwa nahitaji msaada wako. Umeelewana, eh? Kwa hiyo wanasema lazima useme bismillah na uishie hapo hapo. Sawa, eh? Katika sunna uishie hapo hapo, usiseme mimi ngoja tu nimalize yote bismillahir rahmanir rahim. Hapana. Ahlul ilm wanasema iktafi bimaktafa bihi nabii, yani ishia hapo alipoishia Mtume. Kwa hili eneo sema bismillah. Sawa? Ukisema hivi unamlinda ule mtoto. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu, sheitani akatangaza mapambano kwa mwanadamu. Ha? Kwa sababu mwanadamu alikuwa ndio sababu ya sheitani kutolewa peponi na kutengewa moto, si ndio? Sheitani akachimba mkwara pale pale mbele ya Mungu. Sasa bwana, mimi nimekubali kuingia motoni, si ndio bwana? Lakini huyu dogo si ndo kasababisha. Sasa mimi sitaingia peke yangu, nitaenda naye huyu. Sheitani jeuri sana. Anamwambia Mwenyezi Mungu, siendi peke yangu. Huyu aliyejifanya kimbelembele mimi nitoke peponi, huyu mimi ndo nitaenda naye huko motoni. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ikasemaje? Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu vipenzi wewe hutakuwa na mamlaka nao. Waja wangu vipenzi wewe hutakuwa na mamlaka nao. Wanachuoni wa tafsiri wakasemaje? Maneno ya Allah, inna ibadi alladhina yadhkuruni, waja wangu wanaonitajataja mimi, wewe hutatoboa kwao, hutoingia nao. Wewe utaingia na hao wasionikumbuka mimi, hao utawaokota, utaenda nao, lakini wale waja wangu wanaonitaja mimi. Sawa mashekhe, wekea hapo mstari huo wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na faida yake hiyo. Inna ibadi ay alladhina yadhkuruni, hakika waja wangu vipenzi wale wanaonitaja wakati wao wote. Laisa laka alaihim sultan, hutakuwa na mamlaka nao, hutaweza kuwagusa, hutaweza kuwaingia. Sasa unaposema wakati wa kutaka kufanya tendo la jimai bismillah, maana yake umeingia katika hiki kipande hiki cha Allah. Sawa sawa, kwamba yeye shetani hautoboya hata umgusa huyu mtoto. Sawa, eh? Kisha aje aseme Allahumma jannibna shaitan, ewe Mola wetu wa haki, jannibna shaitan, hii shughuli tunayoifanya tuweke mbali na shaitani. Sisi wenyewe kwanza, baba na mama, sisi tunaenda kuingia katika hili tendo, tuweke mbali na shaitani. Na kweli shaitani anaweza akawaingia pale katikati ya ule mchezo, mkaanza kufanya mambo ya haramu ndani ya ule mchezo wenyewe, mkafanya yasiyostahiki, kwa sababu hamko mbali na shaitani, hamkuweka ngome. Shaitani anaweza akawachezea pale pale, ukajikuta mwanamme Mara kaomba afanye jambo lisilokuwa la halali, kesi inakuja kwa shehe, mume wangu jana kaniambia nifanye hiki. Tumeelewana eh? Mimi napenda sana maji haya ya afya.
Kwa nini matamu au umeamua tu?
Ha?
Kwa nini unapenda ni matamu umeamua tu?
Mimi naona mazuri sana. Allahu a'lam. Kwa hiyo weka huo mstari, choree mstari sheitani asikatize mbele yenu hapo. Mnachokifanya hiki kianze katika mazingira yanamridhisha Allah na kiishe hivyo. Allahumma jannibna shaitan, ewe Mola wetu wa haki, tuweke mbali na sheitani katika shughuli yetu hii. Kila siku omba hiyo dua. Wajannibi shaitana ma razaktana, na tunakuomba Mwenyezi Mungu utakachoturuzuku katika usiku huu pia kiweke mbali na sheitani. Wajannibi shaitana ma razaktana, na kiweke mbali kile utakachoturuzuku na sheitani. Sheitani asiweze kukisogelea kabisa. Mtume anasema mwisho, faqudhiya bainahuma walad, ikiwa wataruzukiwa mtoto siku hiyo, usiku huo, lam yadhurrahu shaitanu abada. Katika riwaya lam yadhurrahu abada, shaitani hatamdhuru mtoto huyo milele milele. Mtoto atakuwa amenyooka hivi, ukimwamrisha kwenda wala humtumii nguvu kwenda madrasa, hutumii nguvu kwenye kuswali, hutumii nguvu katika kujistiri kwake, kila kitu namuona tu Allah anampeleka, anamuongoza. Lakini pia wanachuoni wanasema sio sheitani tu, hata hawa watembea usiku nao hawa wenyeji hawa wanaojiita wenyeji, wale wachawi hawatoweza kumgusa mtoto huyo kamwe. Si sheitani wala si wachawi wanaweza kumgusa mtoto huyo. Hata wale wenye vijicho, hasad, Allah anamlinda na huyo mtoto, hatoweza kupigwa na hasad. Hamna zongo, hamna nini, kile kitakachotokea ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini tunasumbuka jamani? Yaani unaachaje kumtaja Allah katika maeneo kama hayo, alafu ukawa umepunguza gharama nyingi sana. Dunia imejaa machawi. Tumeelewana eh? Si inshallah tuisome hii dua, muttafaqun alayhi, hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Na wakati gani unaisoma? Wanachuoni wana kauli mbili katika hili. Kauli ya kwanza, unaweza mkaisoma kabla hamjaanza lile tendo lenyewe. Wakati ule mnapasha viungo tu, bwana, tuanze kusoma hii dua. Hii ni kauli ya kwanza, na wengi katika ahlul ilm wamesema hivyo. Na kauli ya pili, wakati wa inzal. Wakati wa inzal, wakati mtu anafunga gia zile za mwisho kufika kituo cha basi, wanasema kipindi hiki aseme hii dua, Allahu bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Sawa eh? Ukisema kipindi hiko pia wanasema ni aula na ni nzuri zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakutimizia yale ambayo yametajwa kwamba shaitani hatamdhuru mtoto huyo milele. Huu ni mwisho wa mlango wetu wa 245 na tunaenda katika mlango wa 246. Qala almuallif rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fi ad-darain amin. Babu ma yaquluhu inda naumihi wastiqadhihi. Huu ni mlango juu ya yale anayotakiwa kusema Muislamu inda naumihi wastiqadhihi, wakati wa kulala kwake na kuamka kwake. Mwanadamu Muislamu Ni insanun mutamayiz, ni mwanadamu wa tofauti. Muislamu ni mtu tofauti. Yaani haiwezekani Muislamu ambaye ana dini, ana nabii, ana kitabu, alafu matendo yake yote ya usiku siku nzima yawe hayana muongozo, yafanane na mtu hana dini, hana nabii, hana kitabu. Haiwezekani. Maisha ya Muislamu ni maisha mutamayiza ambayo yanatofautiana na maisha ya mwanadamu wa kawaida. Sawa sawa, eh? Muislamu anatakiwa atofautiane na asiyekuwa Muislamu katika kula kwake. Yaani wewe unavyokula ule tofauti. Sawa, eh? Unakula kwa mkono wako wa kulia, kabla ya kula unaanza kunawa. Sawa sawa, eh? Haijalishi unatumia kijiko au nini. Adabul akli kwanza ni kunawa. Haijalishi baada ya kunawa ukakishika kile chakula moja kwa moja au ukatumia kijiko, lakini nawa kwanza kabla ya kula. Sawa. Huyu Muislamu anatakiwa ale kwa mkono wake kwa kutumia viganja, kiganja chake ndio kiende kukamata chakula kukiwa hakuna dharura. Sawa? Masri mmoja alikutana na mtu mmoja katika Waislamu wenzetu pia, akawa yeye anakula kwa kutumia kijiko, huyu Masri anatumia mkono. Akamuuliza, ya Sheikh, lima tatanawalu taama bil mal'aqa, yani kwa nini chakula hiki unakula kwa kutumia kijiko? Huyu bwana akasema, nikitumia kijiko ni aqrabu ila sunna, na nikila kwa kijiko nakuwa karibu zaidi na utekelezaji wa sunna. Akamuuliza kivipi? Akasema kwa sababu kijiko ukiwezi kukishika kwa vidole vyote vitano, kijiko huwezi kushika kwa vidole vyote vitano, kijiko kinashikwa kwa vidole vitatu. Kwa hiyo kufanya hivi ni akrabu ila sunna, ni karibu zaidi na sunna ya Mtume kula kwa vidole vitatu. Umeelewa? Yule bwana akaambia, ana la uridu al-aqrab, ana uridu sunna. Mimi sitaki kilichokuwa karibu na sunna, nataka sunna yenyewe. Yani nakula kwa vidole nipate ile sunna yenyewe, sio niwe karibu na kutekeleza sunna. Sio, umeelewana? Sasa huyu mwingine anasema ukienda kula na mkono wakati mwingine unalazimika kutumia vidole vyote vitano, ukapoteza zile sunna, ile sunna ya kula kwa vidole vitatu ukaikosa. Sasa nikila kwa kijiko na kuwa niko karibu na ile sunna, kwa sababu kijiko siwezi kushika kwa vidole vitano. Akamwambia la, ana uridu sunna la al-aqrab ila sunna, mimi nataka sunna, sio karibu na sunna, kula kwa mkono. Tumeelewana? Sasa kuna vitu hivi tamiz, yani tofauti, lazima ipatikane tofauti, na kila unachokifanya iwe kwako unakifanya kudwa, kwa maana namuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini uli kwa kijiko bwana? Bwana Mtume wangu amenifundisha kula kwa vidole, kwa mkono, na mkono wangu vidole hivi vishiriki katika kukikamata kile chakula. Ndani yake kuna faida za kiafya, sawa sawa, eh? Lakini pia faida za kitabibu pia zimo ndani ya chakula kukishika kwa mkono. Kinakuwa rahisi zaidi kuchacha kile chakula. Yaani ukikiingiza chakula kama vile ambavyo hata jikoni chakula ukikishika na kijiko hakichachi, si ndio? Lakini ukitia mkono kinachacha. Mmeng'enyuko unakuwa rahisi zaidi tumboni chakula utakachokiweka kwa mkono. Zote acha hizo, lakini kubwa zaidi kwamba mimi na muongozo katika maisha, na muongozo katika maisha kwamba Mtume amenielekeza hivi. Sawa? Kwa hiyo wewe unakuwa rajulu mutamayiz katika kila aina, hata unapotembea una muongozo, unatembeaje? Ukitoka nyumbani kwako unatoka na mguu upi? Unasema nini? Na unapotembea unatembeaje? Sababu za kukufanya utoke ni zipi? Maana kuna mtu waza, nanyosha miguu bwana. Unaenda wapi? Nipo tu nanyosha nyosha miguu hapa.
Uwe na lengo. Yaani unanyosha nyosha miguu maana yake nini? Maana yake nini? Kwa sababu sheria sisi inatutaka waqsid fi mashyik, kuwa na lengo katika kutembea kwako. Yaani mimi natoka hapa naenda kumtembelea ndugu yangu fulani pale, kwenye kumjulia hali, hii ni ibada kwangu. Au natoka hapa mwili wangu huu unahitaji kutikisika, kwa siku niweze kutembea angalau kilomita 1 kwa ajili ya kutengeneza afya ya mwili. Yaani iwe kule kutoka kwako kuwe na lengo. Yaani haitakiwi mtu yani kwamba mimi natoka tu, hamna kichwani, hamna kitu chochote. Sio utaratibu wa Kiislamu. Uislamu haumfanyi mtu aishi kiholela namna hiyo, kwamba ukiulizwa nazurura tu, wewe umekuja kuzurura duniani, kakae msikitini basi ufanye ibada. Sawa sawa, eh? Lakini ukisema natoka hapa kwa ajili ya kutengeneza afya ya mwili, hii ni ibada. Sawa? Lakini ibada yako hii iishie katika ibada, kwamba katika huku kutembea kutengeneza afya ya mwili naenda kumtembelea ndugu yangu mzee fulani kule. Allah anasema ukimtembelea, Mtume anasema ukimtembelea ndugu yako kwa ajili ya Allah, una thawabu hizi, unafutiwa dhambi zako kwa kila hatua, lakini pia unapigiwa makofi ya hongera na malaika, na Mwenyezi Mungu anakusifu huko mbinguni. Allah mwenyewe ndo anakwambia taba laqad tibta wa taba mimshaka, umefanya jambo zuri na matembezi yako haya yamekuwa matembezi mema, kwa sababu unaenda kumtembelea ndugu yako. Kwa hiyo huku kutembea kwenyewe kuwe na lengo, lakini pia kuwe kwa faida, sio unazunguka tu unazunguka tu unazunguka. Sawa, isiwe hivyo. Nakusudia kutengeneza afya ya mwili kwa kutembea, basi weka lengo kwamba mimi natoka hapa kwa kutengeneza afya yangu ya mwili, nataka nitembee kilomita 2. Kilomita 2 ni hapa na Manzese, nitaenda kuswali msikiti wa Pazi Isha. Sawa, eh? Hizi hatua hizi unazopiga hadi kufika kule, kila hatua moja Allah anakufutia dhambi. Lengo lako la kutembea, kunyoosha miguu, kutengeneza afya ya mwili, kufanya mzunguko wa damu uende vizuri, kwa sababu ulikaa muda mrefu. Lakini mwisho kule nako kuna target inayokutengenezea thawabu na kuna target inayokufikisha katika lengo la kuumbwa kwako katika huu ulimwengu. Lengo lako wewe ni ibada, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuleta kwa ajili ya ibada. Sasa unapolala pia unalalaje? Unajirusha tu kitandani bwana? Hapana, kuna maandalizi ya usiku ya kulala. Kaoge, tia udhu, rudi kitandani kwako, lala, elekea kibla, lalia ubavu wako wa kulia, lete dua. Sawa sawa, eh? Unalala kama maiko bwana, eh? Yaani mtu anajitupa tu kitandani, kaje tukajitupa tu kitandani. Mtu analala kichalichali. Unaweza kukuta jitu Muislamu eti limelala na lenyewe kifudifudi. Wewe shekhe Muislamu unalalaje kifudifudi shekhe? Eh? Ulalaji gani huo bwana? Niko chumbani kwangu bwana na mke wangu. Hata uwe na mkeo, hata ungekuwa peke yako, lakini wewe unalalaje kifudifudi bwana? Ulalaji ambao Allah anauchukia. Mtume kasema hivyo kwamba ulalaji huu ni ulalaji ambao Mwenyezi Mungu anauchukia. Haufai kwa mwanamume wala kwa mwanamke. Hata mkeo nyumbani ukija ukimkuta amelala kifudifudi hivi, mwambie mke wangu ulalaji huu hapa huwa sawa, hapana, sio sawa sawa kabisa. Huu ulalaji wa kishaitani huu. Namfungulia shaitani mlango bure hapa. Hem, badili ulalaji. Alale ubavu ubavu, akichoka alale chali chali. Sawa, lakini alalaje kifudifudi shekhe? Tumeelewana eh? Ingawa anaweza kusema mimi nasikia raha mke wangu akiwa analala kifudifudi. Anambia shekhe, sheitani anakunyemelea. Huo ulalaji Mwenyezi Mungu kaukataza. Usipende mkeo awe analala hivyo. Na hata mwanamke mwenyewe pia akimwona mumewe anakuja na nyumbani anambia mimi napenda kuona umelala kifudifudi. Wewe mwanamke aanze kutengeneza utaratibu katika maswali kichwani mwake kwamba huyu ana shida huyu. Yani kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza, yeye anasemaje anapenda mimi nilale hivyo? Sawa sawa, eh? Ni vitu tu ambavyo kujiweka tu karibu na Allah na kufuata tu mafundisho ya Mtume. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo Muislamu halali ovyo, analala kwa maelekezo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Anatueleza katika hadithi hii iliyopokewa na Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman wa Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhuma, qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha awa ila firashihi, anapoelekea katika godoro lake, mahala pake pa kulala, qala, huwa anasema bismillah. Sawa sawa, eh? Bismillah, kwa msaada wa jina la Mwenyezi Mungu. Allahumma ahya wa amut, ewe Mola wangu wa haki, kwa jina lako nitaendelea kuwa hai, wa amut, wa alaihi amut, na kwa juu ya jina lako hili hili mimi nitakufa. Allahumma bismika ahya wa amut, ewe Mola wangu wa haki, kwa jina lako nitaendelea kupata muda wa kuwa hai, na kwa jina lako mimi nitakufa. Sawa sawa, eh? Wa idha staiqadha, na anapoamka mwanadamu huyu Muislamu akiamka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha useme alhamdulillah, kila sifa njema ni milki yake Mwenyezi Mungu. Alladhi ahyana, Mola ambaye amenipa uhai, baada ma amatana, baada ya kuwa alitufisha. Sawa, aseme maneno haya. Na ndugu zangu, kwa nini Uislamu unatutaka sisi tukiamka tumshukuru Allah, tuseme alhamdulillah? Kwa nini? Kwa sababu kuamka kwako ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu amekupa fursa nyingine, amekupa fursa nyingine ya kufuta dhambi zako. Sawa? Amekupa fursa nyingine ya kufuta madhambi zako. Lakini usiichukue hiyo kuwa ni fursa ya kumalizia viporo vya dhambi vile ambavyo jana na juzi hukuvifanya. Yaani nilikuwa na dili yangu ile, fedha zako zile za mchongo mchongo jana haijakamilika, leo imeamka vizuri, sasa alhamdulillah, ngoja sasa nikakamilishe ile dili. Sio maana yake Mwenyezi Mungu kukuhuisha mara ya pili. Sawa sawa, eh? Hilo uzizingatie. Ndio maana ukiamka unasema alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwenzetu katika sisi fursa yake aliyopewa ilikuwa jana, aliamka akawa hai, lakini uhai ule haukufika usiku, mchana akafa. Kwa hiyo fursa yake ya mwisho ilikuwa jana. Sawa, wewe umepewa na fursa na leo, na huenda hii na yeye kwako leo ikawa ya mwisho hii. Ulipoamka ukasema alhamdulillah, huenda na wewe ikawa ndo fursa yako ya mwisho hii. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu katika hiyo fursa mpya uliopewa, na weka malengo ya kuongeza kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, kuleta istighfari kwa wingi, ili ikiwa ndio fursa ya mwisho isiwe umeitumia vibaya. Sawa sawa, eh? Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nasi atujalie usiku wetu huu wa leo uwe usiku ambao tutalala kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku huu wa leo ikiwa ni usiku wenye baraka ya kupata riziki za watoto wengine, basi tunamwomba Allah watoto hao awawekee kinga ya sheitani na mabaya yote na fitna zote za ulimwengu wa sasa. Lakini pia tukumbuke ikiwa Allah atatupa fursa ya kuamka kesho, basi tujue hiyo ni fursa yetu nyingine ya kupunguza mzigo wetu wa dhambi tuliochuma, na wala isiwe fursa ya kuendelea na kukamilisha viporo vya maasi ambavyo havikutimia jana na leo. Tunamwomba Allah tuwafikishe katika hayo na atuweke mbali na aina zote za maasi, atuweke mbali na aina zote ya mabaya, atukinge na kila aina ya fitna zilizopo katika huu ulimwengu. Innahu waliyu dhalika wa huwa alqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Shetani ni kitu kibaya. Nafahamu kuwa shetani ni aidha kiumbe kibaya au kitu kibaya,
Na
ila zaidi nataka nifahamu kuwa shetani ni kiumbe, ni kiumbe, na kama ni kiumbe ameumbwa kwa nini?
ni
Kwa mfano, mwanadamu ameumbwa kwa udongo, malaika ameumbwa kwa nuru, na majini ameumbwa kwa moto. Je, huyu shetani yeye ni kiumbe? Na kama ni kiumbe ameumbwa kwa nini? Swali langu ni hili.
okay. Swali la kwanza, shaitani ni kiumbe? Naam, shaitani ni kiumbe. Swali la pili, shaitani ameumbwa kwa nini? Shaitani ameumbwa kwa moto. Shaitani na jini ni kitu kimoja, isipokuwa shaitani ni yule jini aliyefanya maasi, aliyeasi. Man asa min aljan fa huwa shaitan. Sawa. Jini, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema kana min aljinni fafasaqa an amri rabbi. Shaitani alikuwa ni katika majini akaasi amri ya Mola wake. Sasa kwa hiyo shaitani ni jini aliyeasi. Wa anna minna salihuna wa minna alqasitun. Katika majini kuna majini wema na majini waasi. Sasa wale majini walioasi ndio wanakuwa ni mashaitani. Sawa? Nguvu zao na majini ya kawaida ni nguvu moja. Wallahu a'lam. Kwa hiyo kumbe muda wote tulikuwa tunaishi bila maiki hapa. Tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Nasi tuna mengi ya kumwelekea Mungu, tunahitaji msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mengi sana ya maisha yetu. Tupo ambao ni wagonjwa, tupo ambao tuna mitihani mbalimbali na hatuna makimbilio isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwetu katika waumini hapa wapo ambao wamepitia changamoto za kiafya, wapo ambao wamefanyiwa operation hivi karibuni, wapo ambao miili yao haijakaa vizuri, tulikuwa nao katika darsa hapa, lakini hivi sasa wanashindwa kutokea kwa sababu za changamoto za kiafya. Basi pamoja na matatizo yetu binafsi tuwakumbuke na wao, tuwataje katika maombi yetu haya, tuwajumuishe na wao, Allah awarejeshee afya zao, tuwe nao tena katika darsa hizi. Lakini nasi pia Allah tuondoshee changamoto zetu zote. Kwa hiyo inshallah tutie nia kwa dakika moja hii, kisha tutasoma Ayatul Kursi, tutasoma Suratul Nashraha, Suratul Asri Quraishi na Suratul Falaq, kisha tutamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi سلم تسليما كثيرا كثيرا وزده يا رب شرفا وكرما ومحبة وعزة وجفاة وجلالة وتعظيما. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكلنا حتى نفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. اللهم افتح لنا فتوح العارفين. اللهم اشفنا واشف كل مريض من المسلمين. اللهم اقض ديوننا وديون المسلمين. اللهم فرج همومنا وهموم المسلمين برحمتك وقدرتك يا الله يا رحمن يا رحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم عافنا واعف عنا وارحمنا وارحم المسلمين. اللهم اكفنا إياهم شر المصائب الدنيا والدين. اللهم أهلنا وأهلنا المسلمين. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا وبارك وسلم.
Naam, tuna dakika 6 za maswali. Maswali sahihi. Tuna dakika 6 za maswali kama yapo yanayohusiana na darsa au yaliyokuwa nje ya darsa. Kama kuna swali lolote liwe la darsa liwe la nje ya darsa. Naam, Sheikh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swali langu katika darasa ya leo, mtihani na umakini, saa ingine unajua kabisa huyu ndio Sheikh Kwangaya anajua moja mbili tatu, lakini wakati mwingine unakuta anateleza, sio sasa, anakuwa shekhe alipitiwa huyo, kana alipitiwa Mwenyezi Mungu.
Sijaelewa.
Swali langu kwenye darasa ya leo, tumehitajiwa hapa kwa umakini katika hali ile ya kutaraza kwa Mwenyezi Mungu kabla hata ya kukutana na ahli wako, ili akilinde hata kizazi kinachofuata.
Na.
Lakini wakati mwingine unafika Wakati unaweza kukuta mtu mtaani sio wakati anatokana na watu wema, labda walipitiwa, wameteleza, hakujiandaa au.
Aha. Sheikh anauliza kwamba kuna wakati mwingine tunaona watu wema, lakini watoto wao wamepotoka. Je, wazazi wao wale hawakuwaandaa kwenye hizi dua au imetokea tu ni kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtoto mwema shekhe na ndugu zanguni, kupata mtoto mwema ni mchakato, ni mchakato. Na huu mchakato hauanzii pale katika lile tendo la ndoa tu, hauanzii pale. Huu mchakato unaanzia pale kwenye kumtafuta mke, na unapomtafuta mke hauanzii kwenye kumtazama yule mwanamke mwenyewe, unatizama pia na wale waliomwandaa yule mwanamke. Yaani huyu mtoto, huyu binti unamwona kweli amenyooka, anaswali, anajihifadhi, yuko vizuri, mtoto wa kike hana mambo ya ajabu, sawa. Usitosheke hapo, tizama mbegu iliyotengeneza huyu binti mpaka kuwa hivi. Ni ile uwezo tu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yukhrijul mayyita minal hayy wa yukhrijul hayya minal mayyit, kwamba Mungu anaweza hivyo akakitoa kiumbe hai kutoka katika mfu. Ndio. Kwa hiyo Allah anaweza kawa mtoto babake mlevi, mamake kahaba, afa akatoka mtoto mustaqima. Sawa sawa, anaweza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kabla ya kuwa unaenda kumuoa huyu binti mustaqima, tazama waliomtengeneza nao wako katika haiba gani. Sawa, kwa sababu damu inafata. Anaweza ikawa huyu mtoto yuko vizuri, lakini mama kahaba au baba cha pombe. Kwa hiyo mtoto huyu anaweza akaja damu yake ikarudi kwa baba, damu ikarudi kwa bibi. Kwa hiyo ni process na inaanzia huku chini. Kwa hiyo ukisharidhika na huu mchakato wenyewe kwamba baba mwema, mama mwema, mtoto aliyezaliwa pia ni mwema, unaenda kumuoa. Lakini kumuoa kwako, hii ni hatua ya awali. Hatua ya pili, namna gani na wewe unatengeneza mbegu iliyokuwa njema. Mbegu hii njema unaenda kuitengeneza katika mazingira yepi? Hizi dua tunazozisema, sawa. Lakini baada ya kuwa hii dua umeshaimaliza, usiseme ndo tayari huyo bwana, mimi tena siku niko busy nafanya biashara zangu, leo uko China, kesho uko Dubai, kesho kutwa uko Afrika Kusini, sawa, dua tayari kule nilishaomba dua. Hapo sio kumtegemea Allah, wewe umemtega Mungu. Sawa, anaweza kukumbwa huyu na shetani. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshapitia huo mchakato, sawa, bado unatakiwa kumtazama maandalizi sasa. Maandalizi, una jukumu la kumweka mbali na jamii mbovu. Jitahidi kutizama jamii, sawa eh? Kwa hiyo hata unapoenda kupanga nyumba yako ya kupanga, tazama, naenda kupanga nyumba ya walevi, sababu unaweza kwa nafanyaje bwana, mimi uwezo wangu chumba kimoja. Umeona? Sawa, chumba kimoja sio vibaya, lakini unaendaje kupanga chumba kimoja katika nyumba ambayo humo ndani kuna mashoga wawili? Wewe mpuzi. Yaani huyu mtoto akiharibika, usiseme kwamba dua yangu haikujibiwa. Hapana, Allah ameelekeza utaratibu. Tazama mazingira pia, mazingira gani unaenda kuishi na huyu mtoto eh? Innaka intadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara, kuonesha jamii na mchango gani kwa mtoto.
Jamii inayokuzunguka nayo inaweza kupotosha mtoto. Ndio maana Nabii Nuhu akaomba kwanza waliopo wote wafe, kije kizazi kipya, kwa sababu hiki kizazi kibaya kitaiathiri jamii mpya itakayozaliwa ikichanganyika na hii. Kwa hiyo hilo pia ni mchakato. Kwa hiyo tazama hata mazingira unayoenda kuishi, unaishi mazingira yepi? Ukiona nyumba unayokaa au mtaa uliokaa ni mtaa umejaa mambo ya ovyo, sema huo sio mtaa mzuri kwa mtoto wako. Kwa maana hii process itaharibiwa hapa, hii product itaathirika hapa. Toka, tafuta eneo ambalo kidogo limekaa katika mazingira mazuri. Jibabatiza hata kwenye nyumba hiyo hiyo nyumba, ndani humo humo kuna madrasa, si zipo nyumba nyingi za namna hiyo. Weka huo utaratibu, mwambie dalali, bwana mimi nitafutie nyumba ambayo ina madrasa ndani humo humo. Unashindwa nini? Tumeelewana? Kwa hiyo ni mchakato, lakini muda wako wote katika swala zako, sawa? Katika swala zako unazoswali, katika nyiradi zako unazovuta, katika dua unazoziomba, usisahau watoto wako pia, usisahau. Ndio maana unakuta manabii wa Mungu, manabii wenyewe, mitume wa Mungu, dua kubwa waliokuwa wanaiomba, wa aslih li fi dhurriyyati, niwekee watoto wangu wawe wema. Huyo nabii anamuomba Mungu dua hiyo, wa aslih li fi dhurriyyati. Sasa sisi ukienda kuswali unaomba upate nyumba, unaomba magari tu, wewe umwombee mtoto wako. Sijui umeelewana? Kwa hiyo ni process. Ukiona mtoto wa mtu mwema amekengeuka, jua kuna katika ule mchakato kuna eneo alifeli. Lipo eneo tu alifeli. Sio kwamba Mungu amemuomba tena Mungu kamtelekeza, hapana. Kuna eneo hapa alikosea Sheikh. Tumeelewana? Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana anfa'na bima.